Sema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee.
Aha. Mungu wa pekee maana yake nini?
The only God.
Only maana yake hana wa pili, hana watatu, hana wanne, hana ndugu, hana baba, hana mwana.
Yes.
Ukimjua huyo Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyefanya nini?
Haimaanishi hana baba, hana, inamaanisha only.
Hebu mpe mic kidogo.
Wewe
Kidogo tu, kidogo tu. Mimi si interpret 4:7 Mhubiri. Alafu naona walimu wako mnani stop tu anytime mkitaka mic eh? Anytime. Hata sasa hivi naacha tu.
Inasema 4:7 Mhubiri nasema, kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua,
Kama ndio. Kisha nikarudi tena nikaona ubatili chini ya jua.
kuna mtu aliye peke yake,
Yaani kuna mtu aliye peke yake. Hii sasa tuelezwa maana ya peke yake, kama vile Yesu alivyosema Mungu wa pekee. Peke yake maana yake nini? Endelea.
wala hana wa pili wake.
Maana yake hana wa pili, yani hana mshirika.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Ndio. Hana mwana wala ndugu.
Hata hivyo amali yake haina mwisho.
Sasa maana ya pekee au peke yake, hauna mwingine, ni wewe peke yako. Mpe mic.
Yes.
Yesu anafundisha, anasema tukitaka uzima wa milele tujue ya kwamba kuna Mungu wa pekee na wa kweli, sawa?
Pesa sikuoni kwa nini?
Na Yesu Kristo aliyefanywaje?
Aliyetumwa.
Aliyetumwa.
Yes.
Aliyetumwa anakuwa mtume ama si mtume?
Anakuwa mtume
Kwa hivyo tujue Mungu mmoja, Yesu anafundisha, na Yesu mtume wa nani?
wa Mungu.
Unaamini hiyo?
Salim amekuja.
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Mimi nasikia raha. Ukishaamini hii, kuna jambo la pili Yesu anafundisha.
Salim. Akona ile chuma yangu, mwambie asisahau.
Tulia,
Hebu kidogo kidogo.
Chuma ile ya tripod.
it's my time now.
Eh? Si tumeelewana?
Si, tumeelewana, tunaamini hiyo. Yesu anafunza, right?
Yes.
Na hiyo mwambie asisahau.
Aya, fungua John 10:32 hadi 35.
Kwa hivyo unapinga
Kala shika, kuja shika.
Ah, sipingi, hiyo ni true.
Kuja shika. Kwani ungemnyorosha hadi sitaki leo.
Eh?
Hiyo ni ukweli.
Sasa hii Yohana ni nini tena?
Kala shika.
Juu Yesu hakufunza kitu moja.
Soma kidogo.
Yesu amesema uzima wa milele ndio huu, wamjue ama wakujue Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. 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 Ndio.
Kujua ni si ku-identify.
Eh.
Kujua ni to know the details. Kujua. Nikisema nataka kukujua wewe Osama, si jina tu. Nataka kukujua nijue unaishi wapi, uko na watoto wangapi, unafanya kazi gani, wewe ni mtu wa aina gani, what is your personality, umeona?
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Yeah. So wakati Yesu anasema wamjue yeye na yeye,
Eh?
wamjue yeye Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, then we have to know who is Jesus.
Ehe. Ehe. Hebu kidogo.
Yes.
Kabla hatujajua Yesu ni nani, tuko kwanza kwenye huyu ambaye anaitwa Mungu.
Yes.
Tumeambiwa ni wa pekee, na Yesu ameji-identify mwenyewe, anasema yeye ni mtumwa wa Mungu,
Correct. Kama mwenyewe aliyetumwa na Mungu.
ametumwa na Mungu, yani mtume wa Mungu.
Correct. All right.
Mimi sioni sehemu tunabishana.
Hatubishani, hiyo ni fact.
Sasa kidogo sasa, kama ni fact, kwa sababu tunaangalia mafundisho ya Yesu.
Hiyo ni fact. Yeah.
Hii ya kwanza mimi naona umesema unafuata, unakubaliana nalo, mimi sipingi.
Yes.
Na mimi ningependa kwenda kwenye sehemu ya pili ya mafundisho yake, 4:10 Mathayo.
Sawa.
Tusikize anafundisha nini?
Huyu ni mawe huyu. Leta mzima. Kuna kitu naelewa. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia,
4:10 inasemaje? Ndipo Yesu anamwambia nenda zako shetani.
nenda zako Shetani.
Hebu badilisha kidogo mwalimu, 6:9. Nilikuwa nataka 6:9 Mathayo.
6:9. Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, ehe.
nanyi salini hivi.
Yesu anafundisha, anaambia watu mkitaka kuswali, tumetoka kwenye tauhid sasa tuko kwenye swala, nguzo ya pili. Mkitaka kuswali swalini hivi.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Ehe. Ndio Yesu anasema tuswali, tuseme Baba yetu aliye mbinguni, jina lako wewe Mungu litukuzwe, ufalme wako wewe Mungu uje.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Ndio. Mpe mic.
Yes.
Somo la pili, eh?
Okay.
Yesu anasema mimi na wewe tukitaka kuswali tuswali hivi: Baba yetu uliye wapi?
All right. Sawa. Juu mbinguni.
Jina lako, ufalme wako.
Tukuzwe. Uje.
Sasa hapa anasema mapenzi yako wewe Mungu yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi?
Yes. Mbinguni.
Ni nini kinatimizwa huko juu mbinguni, mapenzi ya Mungu? Mimi na wewe tukitimize hapa duniani ili tuwe tumemwabudu Mungu au tuwe tumeswali.
Obedience.
Eh?
Obedience. Kuamini Mungu. Kuamini Mungu.
Angalia,
Biblia inasema obedience is better than sacrifice.
nisikize kidogo. Yesu anasema mapenzi yako wewe Mungu yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi?
Yes. Yes. Huko mbinguni.
Kwa hivyo hii ni imani na kitendo kinachofanyika juu mbinguni, ni hiyo obedience unasema, na the way to do it, yaani ni kitendo hichi ambacho anasema mapenzi yako yatimizwe, yatimizwe ni kufanyika.
All right. Now
Yanavyofanyika huko juu mbinguni, sisi tuyafanye hapa juu ya nchi, ili tuwe tumesali au tumeabudu.
sasa ndio nakuuliza. Kwa hiyo hiyo Biblia unitolee mapenzi ya Mungu. Mungu anasema hii ndio mapenzi yangu, ama Biblia inasema mapenzi ya Mungu ndio hii.
Sasa
Tunataka tujue mapenzi yake ni gani. Hatuwezi sema chenye inafanyika huko ndio inafanyika huko, kwa sababu hatujui huko chenye iko huko iko kwa maybe ufunuo hapa na pale.
hebu kidogo au
Sasa but that is just how it.
tafuta. Unasemaje nikupeleke huko, nikupatie lift, nikupeleke huko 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 juu saa hii saa hii.
Wapi? Ati sahi sahi.
Nakupatia lift bure.
Unataka niende na nini?
Wewe niruhusu tu kwanza. Mimi nakupeleka.
Si lazima nijue na travel na nini bana.
Mimi nakupeleka sasa hivi. Uko tayari nikupeleke?
Mimi siwezi enda blindfolded. Lazima uniambie naenda na nini ndio nijue najipanga vipi magai.
Sasa tuangalie nini inafanyika huko juu mbinguni. Mpe mic huyu 7:11 kitabu cha Ufunuo.
Yaani nyinyi salini hivi, sala ni matendo.
Ndio. Na mazungumzo.
Malaika wote na malaika wote na malaika na malaika wote waliokuwa
Ndio. Mpe mic. Unajua malaika wako wapi?
Kuna wenye wako heaven.
Ehe. Sasa sikiliza anavyofanya. Ndio mimi na wewe tufanye hapa duniani tuwe tumeswali.
na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Ndio. Yaani wako mbele ya arshi. Ndio.
na hao wazee na wale wenye uhai wanne.
Ndio.
Nao hao malaika wakaanguka kifulifuli.
Ehe. Ndio. Hao malaika, angalia rafiki yangu, wakaanguka kifulifuli.
Akasikiza maandiko, sio wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe mic.
Yes.
Yesu anasema ibada ya kusujudu inayofanyika juu mbinguni lazima tuifanye wapi?
Yesu amesema.
Rudia andiko 6:9 Mathayo. Kwa nini unafikiri anasema mimi?
Yeah.
Napoteza muda huyo. Nanyi salini hivi, nanyi salini hivi.
Nani anasema maneno hayo? Mpe mic.
Yesu
Anasema tuswali vipi?
vile atafunza hapo. Vile atafunza. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Anasema ehe. Ehe. Ndio.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. May your will be done on earth as it is in heaven.
Ehe. Sasa ukifasiri hiyo kwa Kiswahili nasema mapenzi yako yatimizwe hapa, unachokitaka yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi?
Yes. Sawa. Mbinguni.
Tumeona huko mbinguni malaika wanafanya nini?
Wanasujudu.
Na mimi na wewe tufanye nini?
Tusujudu.
Unasujudu.
Is that the will of God? Unajua Osama, chill, relax, relax.
Sasa hebu
Lazima ujue what is the will of God. Hii ilikuwa ni revelation of things to come and the things that has passed. Tunasoma revelation. Sasa na Yesu anasema mjifunze Wanafunzi wanauliza Yesu, utufunze kusali. Now kusali is to pray.
Ndio.
Pray like this.
Ehe.
You never say do like this. Pray like this. And in the prayer, those are the words he say we should use.
Hebu kidogo, hebu kidogo, kidogo, kidogo.
Sasa sasa mimi sijui wewe unasema nini?
Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie. Kikwetu sisi Wasomali huwa tunasema kazi badane walogo golbadia.
Yes. Yes. Hiyo inamaanisha
Yaani ukiwa kikojozi, maana yake ni ukiwa kikojozi kwa kitanda usimpige huyo mtu, mwekee matandiko mengi ili ile mkojo isifike wapi?
yes. Isifike chini.
Kwenye godoro. Sasa sikiliza, mpe mic huyu. 26:36 Mathayo.
26:36 Mathayo.
Ndio.
Na Yesu akaenda mbele kidogo.
Alafu nakuomba tumia mpe Evans mwalimu.
Rada.
Evans, naomba uweke simu chini.
Yes. Yes. Yes.
Sawa eh? Alafu tusikize maandiko kwa pamoja, ndio mimi na wewe twende kwenye sehemu moja.
Sawa.
Maanake ukiwa mimi nasoma andiko huku na wewe uko kwenye sehemu nyingine unanipoteza kabisa.
Sawa.
Sitaki kesa nije nikuulize nyanya unijibu vitunguu.
Huyu Usama, huyu katibu na kanisa kupoteza muda.
Naam. Okay. Lakini Evans rafiki yangu, unaona huwa haelewi tu, kuna sehemu haelewi, lakini leo ataelewa inshallah biidhnillah.
Hataki kuelewa huyo. 26:39.
Ndio, 36 anza kabisa.
36.
Ndio.
26:36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane,
Ehe. Yesu akaenda nao mpaka sehemu inaitwa bustani ya Gethsemane.
yani bustani garden.
Ndio, shamba.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ehe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa, mimi niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petero na wale watoto wawili wa Zebedayo. Nani na nani?
Yakobo na Yohana.
Mpe mic.
Amejibu.
James na John.
Yesu hapa anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini?
Anaenda Gethsemane kuswali.
Kuswali, kupray. Na huku alikuwa anawafundisha watu namna ya kuswali. Sasa yeye mwenyewe anafanya nini?
Anaswali.
Sasa tuangalie alivyoswali, aliswali vipi? Endelea.
Akachukua wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ehe. Ehe.
Ndipo akawaambia, roho yangu mimi Yesu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ehe. Ndio.
Keni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa. Hii ni sala ya kukesha tahajjud. Ndio.
Yesu akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka.
Angalia, akaanguka.
Sio akarukaruka, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
Akaanguka. Ndio. Ehe. Tena anaomba akiwa kwenye sijida. Anasema nini?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ehe. Ndio. Mpe maiki. Yesu ameomba hajaomba?
Anaomba
Ameomba aje?
baba yangu.
Kitendo. Alitumia kuna maneno na vitendo.
Yes.
Kitendo alichokitumia ni kipi?
Alianguka kifudifudi.
Kama nilivyoonyesha hapa.
Kifudifudi ni aje? Mimi najua tu alianguka kifudifudi hivyo. Sasa vile umeonyesha probably ni hivyo, probably doesn't matter.
Nyakati wa Pili 7:3. Acha tuangalie kusujudu ni nini ama kuanguka kifulifuli ni nini.
Sawa.
Nyakati wa Pili 7:3 mwalimu. Kama sijakosea.
Sujudu na njoo.
Nyakati wa Pili 7:3.
Ndio.
Wakatazama
Sikiliza. Wakatazama
wana wa Israeli wote
wana wa Israeli wote
ule utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
ule utukufu ulipokuwapo juu ya nyumba.
wakaanguka
Mpe maiki, wanafanya nini?
Wanaanguka.
Vipi? Tuendelee tuangalie walipoanguka.
kifulifuli,
Mpe maiki. Walianguka kifulifuli ama hawakuanguka kifulifuli?
Walianguka hivyo.
Kuanguka kifulifuli hivi kama vile Yesu alivyoanguka kifulifuli, sawa?
Okay.
Na ni kama anavyoonyesha hapa. Maana yake nini? Mwalimu malizia.
wakasujudu hata nchi
Mpe maiki. Sakafuni.
sakafuni, wakaabudu.
Yes.
Evans, Yesu anafundisha somo la pili.
All right.
Anasema ukitaka kumwabudu Mungu, ukitaka kuswali, Lazima uweke paji la uso lako chini kifulifuli.
Sawa.
Je, uko tayari kufuata hayo mafundisho ya Yesu?
Yeah, yote.
Okay.
Kenye anafunza tunafuata, bro.
Utafanya anavyofanya hivi?
In private part tunafanya places.
Private places.
Yeah. Biblia inasema if you want to pray, go to your private place.
Hapa tunamwona Yesu anatufundisha, alichukua wanafunzi wake wote akaenda nao na akachukua Petero na Yakobo wakiwa pamoja na nani?
Yes. Yes. Yes.
Ni private kweli ama ni public?
Endelea ikisoma.
Eh?
Endelea ikisoma. Yesu anafunza ukitaka kuomba enda.
Eh. Mimi nakubali.
Yeah, sasa so kufunza we cannot rely on one part of the teachings.
Kwa hivyo ukitaka, hebu kidogo.
We rely on the whole. If he says we should go to our private places when we want to pray, we do.
Hebu kidogo basi. Okay, I agree. I agree.
Yeah, so we shall do there.
Hebu tukue very sincere.
Yes.
Tangu umezaliwa mpaka leo umeshawahi kuomba
Yes. Yes. Ya mara nyingi magari.
hivi kama Yesu alivyofundisha?
Yes, ndio. Eh.
Eh?
Si ndio?
Mpe mic huyo 1:14 Malaki.
Ai.
Wewe ungeabudu hivi ungekuwa Muislamu leo.
Malaki 1:14 inasema, Malaki 1:14, na alaaniwe, na alaaniwe mtu asemaye uongo, adanganyaye.
Ndio. Na alaaniwe. Na alaaniwe. Eh. Mpe maiki.
Yes.
Kama unatudanganya, Biblia inasema ulaaniwe.
Sawa.
Narudia tena swali. Umeshawahi kuomba?
Yes.
Unaomba namna gani?
It depends.
Nionyeshe tu.
Inategemea na penye niko.
Usio na wasiwasi. Kama sasa hivi hapa ukiambiwa uombe, utaomba namna gani?
Eh. Siwezi, ndaomba tu kani vile nataka.
Na kitendo, na kitendo.
Yes, naweza amka, naweza piga magoti, naweza piga hiyo kifulifuli yenu.
Hebu nionyeshe. Eh?
The same thing.
Ah.
Vile Mungu, the way the Holy Spirit leads me.
Umesema vitu vitatu hapo. Unaweza simama,
Naweza piga magoti, naweza enda hiyo kifulifuli yenye unasema, naweza lala chini flat.
unaweza piga magoti, unaweza sujudu. Pole pole basi.
Sasa naweza hata kaa.
Unaweza lala, hiyo ni ya nne. Unaweza kaa.
Correct?
Very good. Pole pole basi. Twende tu pole pole.
Yes, yes.
Hii ya kusimama, Yesu anasemaje? Ametukubalia tuombe tuwe tumesimama tu pwe mpaka maombi yanaisha, ama amekataza?
Hakuna penye amekataza na hakuna penye amekubali.
6:5 Mathayo
Bro, soma.
6:9 5 6:5 kitabu cha Mathayo mtakatifu anaitwa Mathayo mtoza ushuru.
5 mwalimu. Ndio.
Mathayo
The tax collector.
alikufa kule Ethiopia baada ya miaka 43 Yesu kupaa mbinguni.
Historia hiyo
Hii hajui huyo. Kafa 43 AD. 6:5 nasema hivi, sikize maandiko ya Kristo.
inasemaje? Sikiza kidogo, acha na simu.
Mkristo mkereketo, sikia bana. Nasema hivi, na msalipo msiwe kama wanafiki,
Aha. Wewe uswalipo unaambiwa usiwe kama mnafiki.
kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masjid.
Kwa sababu gani? Mpe maiki.
Wanaswali wa hawa wanafiki wanapenda kusali hali wamesimama.
Eh. Ehe. Wame mpe maiki. Wewe ulikuwa unasema unaweza omba ukiwa umesimama, eh?
Correct.
Yesu anakataza, anakubali.
Endelea, endelea na verse. Yesu hajakataza.
Yesu anasema tusiwe kama nani?
Endelea na hiyo. Wanafiki.
Hawa wanafiki wanaswali wakiwa wamefanya nini?
Now, endelea sasa. Si wakiwa cheki, Osama.
Pole pole tutaendelea. Eh.
Kuna kitu inaitwa context.
Aha.
Na ka ukijua una deal na msee mwenye amefanya research zake ndiye akaamua kudecide decision amemake.
Aha. Aha.
So chill, relax.
Kama kweli
So hii verse haisemi hivyo, hivyo ni initials.
Emotional appeal.
Ukiendelea anaongelea how many people? Two.
unajua maana initials?
Yeah. Sasa prefixes.
Initials ni nini? Ngoja, initials ni nini?
Sasa mwanzo, beginning.
Initials ni katika neno ile herufi ya kwanza. Ndio initials.
Bro, usikuwe serious sana.
Mwanzoni,
Initials inamaanisha tu vile imeanza.
Eh, sasa hebu kidogo.
Sasa initiation.
Hebu kidogo, hebu kidogo. Yesu anasema tusikue kama wakina nani?
Yeah. Wanafiki.
Hawa wanafiki wanapenda kuswali hali wamefanya nini?
Endelea kusoma.
Kwanza hapo pale tumefika.
Haya, wamesimama basi.
Kwa hivyo tukiendelea itafuta hii kusimama itakuwa ni kukaa.
Ukiendelea utajua wanafiki ni akina nani wanaomba vitu.
Hatujui, hataki kujua wanafiki ni kina nani hapa.
Now that is not the problem because you cannot tell me that you are deciding based on that part. Sasa there is context.
Hebu mpe mic huyu kidogo.
Ukisoma Quran unasoma context.
Hebu mpe mic huyu kidogo.
Ukisoma Bible the same same way.
Hebu mpe mic huyu kidogo.
Tunajua.
Bible yako inasema nini? 3:16 Timotheo wa kwanza.
3:16 Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Inasema kila andiko.
Mpe maiki. Kila nini?
Andiko.
Nimetoa andiko ama sijatoa andiko?
Umetoa neno kwa andiko.
Eh?
Yeah. Check it.
Yaani hebu kidogo kidogo.
It says all scriptures. There is a difference between word of the scriptures and the scripture.
Hebu kidogo.
Sasa scripture ni kitabu.
Hebu kidogo. Evans.
The book of Isaiah is a scripture by itself. Hiyo ni andiko yake.
Evans. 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 Nieleweshe.
Magai.
Simama ni neno ama si neno?
Ni neno.
Kaa chini ni maneno mangapi?
Mbili.
Kaa ni neno, chini ni neno.
Yes.
Tembea ni neno ama si neno?
Neno.
Mimi andiko nimelitoa. Yesu anasema likianza, nanyi msalipo.
Yes.
Maneno mangapi hayo?
Hiyo ni maneno tatu. Mbili, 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 mbili.
Nanyi msalipo msiwe kama nani?
Msiwe kama wanafiki.
Maneno mangapi hayo?
Hiyo ni maneno kadhaa.
Sasa unanisingizia unasema mimi nimetoa neno moja kwenye andiko.
No, no, no. Wewe umetoa text from the context. Unatoa andiko scripture ni kwa mfano the book according the gospel according to Matthew. Hiyo gospel, the whole Matthew, hiyo ni andiko. Scripture. Ikiunga zote na kwa scriptures. Sasa kwa sababu for example, hata nikuulize swali.
Evans.
For example, chill, chill.
Evans.
Let me ask you a question. Sasa soma Quran 671.
Msome.
No, 67. 676, yeah.
Aya.
Leo mimi nataka kuona, leo mimi nataka kuona huyu Evans anavyoabudu ama anavyoswali, atuoneshe.
Kama kuna mwingine aje bwana.
Na kama ni mkweli huwa anaswali, atatuonesha. Na kama haswali, hajawahi kuswali, hatatuonesha. Soma.
Aya, sema hivi 6 Quran 6:5.
Anasema 6:5, msomee.
6:5 sema hivi Suratul Al-An'am 6:5 sio?
Ndio.
6:7. Na lau tungeliteremsha maandishi katika.
Now, na lau tumeteremsha maandishi. Sasa nikisema lau tumeteremsha maandishi. Sasa ndajua ni maandishi gani? Correct. Sasa ndajua ni nani anasema? Correct. Ndajua ni nani anaambiwa? Lazima nisome context.
Hebu kidogo sasa.
Sasa the same thing apply.
Kidogo.
You cannot read 2, 3, 4 words. You read the whole thing for you to know hii ilikuwa inasema hivi.
Hebu mpe mic huyu. Nataka kuwe fair. Tuwe very fair. Mwalimu ametoa 6:7 eh?
Naam.
Hebu rudia alafu aliposimamishia simamia hapo.
Aujua yeye kuna tofauti ya neno ajui na andiko. Vitu vitu tofauti, neno na andiko. Na lau tungeliteremshia, na lau tungelikuteremshia,
Na lau tungelikuteremshia
hiyo ni neno tu. Andiko haijamalizika. Maandishi katika karatasi kama walivyotaka.
mpe mic.
Yes.
Na lau tungelikuteremshia maandishi.
Sikufika hapo.
Umesema umefika wapi?
Nilifika na lau tungekuteremshia hapo.
Maandishi umetaja.
Z.
Eh?
Yeye ndiye alitaja. Yeye ndiye ametaja sasa hivi.
Oh.
Mimi nikistop, sikustop at maandishi.
Hebu pole pole basi.
Yeah.
Kwa hivyo wewe umetumia na lau tungelikuteremshia, yaani hilo ni neno moja peke yake, sawa?
No, hiyo si neno moja.
Ni
Hiyo ni like I think ni 2 ama 3 words.
tu na ni neno tungalikuteremshia ni mawili, sawa eh?
Yes. Yes. Yeah. Na lau. Sawa. Same tu.
Kwa hivyo umetoa maandishi, mimi andiko nililolitoa umelielewa? Nimetoa maandishi mangapi, maneno mangapi kwenye hiyo maandishi? Ama kwa ufupi nikupe nafasi, umeshawahi kumwabudu Mungu?
Kila siku.
Unamwabudu vipi?
I just obey.
Ha?
Na mobey.
How?
Au ni swali.
Show us.
Sawa. Kumwabudu, the first thing yenye nafanyanga mainly, sasa
Aha. Ndio. Aha.
ni ku appreciate chenye amesema.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza.
Ndio.
Ya pili ni kuobey chenye amecommand.
Ndio.
Sasa hiyo ni ya pili.
Ndio. Aha.
Ya tatu ni kujipeana kwa service yenye inamuhusu.
Aha. Ndio.
Sasa alafu ya nne ni kupeana anything that I have to give in service of him.
Aha. Maneno hayo umeyafafanua vizuri sana. Very good. Mimi nakubaliana na wewe.
Yes. Yes.
Je, kuna andiko na support hayo maneno?
Yes.
Toa.
Sahi sahi tu. Basi acha niangalie, si naruhusiwa kuangalia ama?
Haya, wewe mpe mwingine kitabu naangalia. Una research eh?
Acha nitafute research.
Haya, angalia. Habari yako?
Salama sana.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Unaitwa Vincent.
Yes.
Ah. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo.
Yes.
Oh, unakwenda kanisani Vincent?
Of course. Leo ni siku yenye Yesu alifufuka, so lazima ningeenda.
Kanisa gani? Kanisa gani? Kanisa gani unakwenda?
Kanisa hiyo nisiweke hapa tafadhali.
Uh-huh. Ha?
Naona hiyo niweke kwa mfuko.
Tumekubaliana wewe ni Mkristo.
Ni sawa sawa.
Nisikize kidogo. Tumekubaliana wewe ni Mkristo unakwenda kanisani.
Yes.
Leo ni siku ya kwenda kanisani, umekwenda kanisani. Ni kanisa gani unakwenda? Unajua ukiona gari hapa, hebu kidogo. Ukiona gari haina number plate, hiyo gari itakuwa kweli iko sawa sawa?
Ni gari, kuna gari zinatembea bila number plate.
Yeah?
Ukinunua gari mpya, ukinunua gari mpya kabisa leo, si lazima uweke number plate.
Eh. Aha, aha, aha. Eh? Eh? Eh?
Si lazima.
Eh?
Nimeona mingi.
Nchi gani?
Haya, wacha tukuje hapa.
Hebu kidogo.
Kanisa yangu inaitwa kanisa.
Eh?
Sasa hiyo ndio ilikuwa inaitwa kanisa, ha?
Kanisa. Angalia, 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 angalia. Rafiki yangu, unajua kwa nini unaficha?
Aha. Uamini tena Osama?
Visa tunaficha kwa nini?
Unaamini tena Osama?
Unaficha kanisa yako ya nini Vincent?
Yangu inaitwa kanisa.
Ogopa Mungu. Kama kweli unamwogopa Mungu, tuambie kanisa lako.
Namwogopa Mungu. Kanisa kwanza acha nikusaidie kitu.
Si umesema leo umeenda kanisani?
Nikusaidie kitu kimoja Osama.
Eh.
Nikusaidie. Wacha nikusaidie.
Usijicontradict. Usijicontradict. Eh.
Kanisa sio jina.
Eh.
Kanisa ni simple na sio jengo.
Eh.
Kanisa mahali penye kuna watu wawili ama watatu ndio inaitwa kanisa, ambao wanaongelea neno la Mungu kulingana na Biblia ndio inaitwa kanisa.
Hebu kidogo.
Lakini kanisa sio yenye unataka ati jina Kariakoo, Gikomba, hiyo hakuna.
Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hii barabara inaitwa, zamani ilikuwa inaitwa First Avenue.
Yes.
Sasa hii inaitwa Yusuf Haji. Mwisho wa hii barabara upande wa kushoto, nyumba ya mwisho hapo inaitwaje?
Yeah. Mwisho hapa.
Hii barabara First Avenue. Ukienda mwisho ndio inakutana na Juja Road.
Unakutana na Juja Road.
Upande wa kushoto, hiyo nyumba ya mwisho inaitwaje?
Hiyo nyumba iko hapo ni Catholic, Catholic, Catholic. Ni Catholic.
Sawa sawa.
Sawa sawa, ni Catholic.
Wewe ficha yako.
Ni Catholic.
Sawa sawa.
It's a Catholic church.
Yeah.
It's a Catholic church.
Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili inaitwa Universal.
Ah, kwa Kiswahili.
Maana Catholic ni nini? Unajua shida ni sasa kidogo kwanza tulia.
La.
Maana Catholic ni nini?
Hebu kidogo. Hebu kidogo.
Maana kuna jina Catholic, alafu kuna Catholic Church.
Vincent. Vincent.
What is the meaning of the Catholic?
Vincent. Vincent.
If you know.
Vincent.
Yes.
Umesema Catholic Church.
Church.
Kwa Kiswahili.
Kanisa Katoliki. Sasa tunajua kwa Kiswahili tutaita kanisa Katoliki.
Eh? Kwa hivyo ni kanisa ile.
Kwa Kiswahili ni hivyo.
Nasikia kuuliza Sasa wewe umeingia.
Sasa itachenjiwa. So maana ni Kiswahili si Kizungu.
Wewe umeingia hiyo nyumba leo?
Hiyo kanisa Katoliki hiyo sijaingia huko leo.
Umeingia? Umeingia gani?
Sasa ndio nakwambia jina Katoliki, Katoliki ni nini? Ndio tuelewe.
Eh? Ah.
Tulia. Nataka tueleweshe watu, si unataka watu wajue ama unataka kuficha nini? Wacha kuwa mnafiki. Sasa jina Katoliki inamaanisha nini? Ndio usiwe mnafiki pia wewe. Katoliki inamaanisha haina jina ingine, ni universal, dunia mzima. So haina hata kitu yote, meaning yote. Naweza kwa baba mimi nimeenda Katoliki, utasema nini?
Sasa urafiki wangu ni nini?
Sijaenda hiyo branch.
Sasa hebu kidogo umeniita mnafiki.
Unafiki ni hapa, ni hapa.
Nini?
Kwa nini nakuita hivyo?
Eh.
Hutaki kujua jina Katoliki, unataka tu kujua kanisa Katoliki.
Ah. Mimi hoja yangu ilikuwa kwenye kanisa gani unaenda leo ambalo umelificha, lakini unanionyesha kuna kanisa mojawapo inaitwa Catholic hapo, kuna ingine inaitwa Full Gospel, umeshaiona hiyo?
Kanisa gani? Sijaenda hiyo Catholic Church, yes. Full Gospel.
Kuna ingine inaitwa Deliverance, umeshaziona hizo? Kuna ingine inaitwa Seventh Day Adventist, umeshasikia hiyo?
Nazisikiaga. Hiyo nazisikia ya Ellen G.
Kuna PCBEA, Presbyterian Church of East Africa, unajua hiyo?
White. Nazisikiaga.
Unazisikiaga? Wewe unaingia gani katika hizo nyingi?
Yes. Hizo nyingi.
Siwezi kutajia moja.
Unanyamaza sasa.
Yes. Siwezi kutajia.
Ah, wewe ficha kanisa yako.
Ni kama wewe nikuulize umeenda mosque gani?
Mimi naendaga msikitini hata hapa.
Ya Ahmadiyya magani? Kuna ile iko pale inaitwa Ahmadiyya Mosque.
Eh?
Pale ukienda ukiwa unaenda town, ukiwa pande ya Ngara.
Mimi angalia.
Kuna Ahmadiyya Mosque. Umeenda hiyo?
Nisikize. Mimi naingia Ahlus Sunna wal Jamaa.
Sio Ahmadiyya tena hakuna.
Hiyo siingii. Wewe unaingia gani?
Hiyo sasa tufanye hivi kwa Qurani.
Haya, wewe unaingia gani? Mimi niko open.
Kwa Qurani hakuna Ahlus-Sunna wal Jamaa Mosque.
Sasa kumbe wewe ndio mnafiki. Kwa hivyo wewe ndio mnafiki.
Wewe unataka kuingia huko.
Hebu kidogo.
Tafadhali acha tukuje hapa kwa mada.
Eh? Hebu kidogo.
Tutaenda kwingi.
Kanisa lako.
Eh?
Kanisa lako.
Kanisa.
Eh.
Si nimekwambia kanisa ni nini? Kanisa kwanza ni nini?
Ah ah.
Ndio tujue
Si tumeelewana hii nyumba ambayo iko hapa barabara hii ni kanisa.
inaitwa Catholic.
Tumeelewana kuna kanisa ingine inaitwa PCEA, kuna African Inland Church, kuna Anglican, kuna nyingi.
Eh. Uh-huh. Sasa hiyo
Wewe ni gani yako?
hizo majina sisi nisaidie. Ama wewe unataka kujua kwa nini ndio kusaidia na nini basi?
Sawa, lakini
Ningependa ndio next Sunday tuende na wewe ama
mimi angalia, angalia, angalia. Wewe ukisema mimi nitajua nitakurudini na wewe, kwa sababu kidogo kidogo, kwa sababu makanisa tofauti tofauti wana imani tofauti tofauti kimpango.
Ndio sasa Sawa sawa.
Ndio mimi nisiwe najipigisha tu debe hapa. Ungeniambia kanisa lako, najua imani yako imesimamia upande gani.
Sawa sawa. Sasa kanisa langu.
Kanisa lako, kanisa lako.
Kanisa ilina jina langu. Ni jina kanisa tu. Sasa
Mpe, hata chukua mic. Mpe huyu wa mwisho huku mwisho kabisa.
Huyo atakusilimu huyu.
Mimi eh?
Hata kusilimu ameamua.
Sasa tunangojea nini Sheikh, tusije tukafa hapa.
Haya, msilimishe. Takbir Islam. Hata kusilimu huyu. Sivyo? Ako tayari haya.
Mpe mic.
Hakusu radhi no. Kiti moja inshallah hapa mbele, kiti moja tunaomba kiti.
Mike
Mike. Mike, jina la pili?
Kubai.
Ubaye.
Yeah.
Umekuja kufanya nini?
Kusilimu.
Kusilimu. Umelazimishwa?
Hapana.
Umepewa pesa?
Hapana.
Kwa nini unataka kusilimu?
Ni kupenda dini ya Kiislamu.
Nikupenda dini ya Kiislamu. Takbir Waislamu. Haya, utasema maneno haya baada ya mimi kuyasema eh?
Yeah.
Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahimani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Kwa kutamka hayo maneno wewe umekuwa Muislamu tayari. Tutaifanya kwa Kiswahili uelewe maana yake. Utarudia pia eh? Sema nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
isipokuwa Mungu mmoja tu. Nakiri kwa mdomo, kwa ulimi,
Lakini kwa mdomo, ulimi, kwa ulimi,
kwa ulimi, nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
lakini kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbiru Waislamu. Sasa wewe umeshakuwa Muislamu. Je, ungependa jina gani la Kiislamu? Kuna majina mazuri mazuri tu kama vile Muhammad, Abdi, Hussein, Isa, Hussein, Hassan, Salim, Ibrahim, Yahya, Muhammad. Ungependa gani?
Sultan, Sultan,
Eh? Sultan. Aha, ungependa jina la Sultan eh?
ndio
Sasa wewe utakuwa unaitwa Sultan Kubaya.
Sultan Kubai.
Hiyo jina Kubai eh?
Yeah.
Haya, Sultan Kubai. Nafikiria Mohamed huyu mtu wako sio? Utamwandikisha huyu bwana ndo atadili na wewe. Sasa nirudishie mic huku.
Piga kita kanisa huyu.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. Joshua, una swali?
Niko na swali.
Wewe ni Mkristo kwanza eh?
Mimi ni Mkristo na hapa mumesema hapa vitabu ni mbili.
Unaenda kanisani?
Naenda kanisa.
Kanisa gani? Leo umeenda?
Sasa kanisa
Leo umeenda kanisa leo?
nimeenda kanisa na Wakristo tunaenda kanisa.
Kanisa gani umekwenda leo? Leo umeenda kanisa gani?
Mimi sijaenda leo, lakini mimi naenda kanisa.
Oh, hujaenda. Unaendaga gani?
Sasa unataka kujua kanisa ama swali yangu?
Kanisa na swali.
Eh?
Kanisa na swali. Kwa nini unaficha swali yako?
Kanisa na swali.
Kwa nini unaficha kanisa yako?
Mimi siwezi vita kanisa, lakini umeniuliza mimi ni Adventist basi.
Si useme basi. Simple, huyu ni SDA. Unaona watu wanajiamini wa. Uliza swali lako.
Sawa. Nataka msomaji.
Aha. Huyu
Kwanza before nisomee hiyo verse nataka Waislamu si mnaamini Yesu na mnamfuata kabisa.
tunamwamini Yesu ndio. Kabisa. Ndio.
Sawa, na msikatae basi. Wacha nisomee hii tafsiri ya Baruani 547.
Aha. 547.
Alafu asome mafafanuzi yake hapo.
Mwalimu anataka Qur'ani sura ya 5 aya 47. Msomee baruani.
Haya.
Kidogo turudi nyuma kidogo hapa inshallah.
Aya nyuma kidogo, nyuma kidogo, tupe nafasi.
Kidogo turudi nyuma.
Watu wa nyuma angalia, turudi nyuma kidogo.
Tuwaone hawa watu hawa wanakaa vipi.
Ongea kadhaa duru.
Hapa kuna watu gani hapa inshallah?
Kidogo tu, kidogo tu.
Turudi nyuma.
Inasema hivi Qur'an Sura Al-Maida sura 5 aya 47, mwenye kanisa ya Adventist Church, Seventh Day Adventist Church.
Ndio. Na presenter angalia vizuri watu hawaogopi kutaja makanisa yao bwana.
Mpiga gitaa ameleta aya Qur'ani leo. Inasema hivi 5:47, na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ni wapotofu.
Aha.
Wacha asome mafafanuzi yake kwa hiyo Qur'an.
Sasa si aya sasa, ni ufafanuzi tu maneno ya watu. Si aya, ni ufafanuzi sasa tunasoma. Ufafanuzi yaani maelezo.
Ni maelezo.
Aya kuna tushasoma. Maelezo sasa ndio haya. Na sisi tulioteremshia wafuasi wa Isa.
Piga
Basi ndio bwana sina.
27 27 hiyo baruani na fafanuzi yake.
Bwana wasiwasi. Hii swali kapewa aje uulize tu si yake.
Hii anasoma na kubali kutegea hiyo.
Na sisi tulioteremshia wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo, wahukumu kwa haki kama alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, na wasiohukumu kwa mujibu wa alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao wameacha sheria ya Mwenyezi Mungu, yani ni waasi, rebels.
Mpe mic.
Sawa, na nisomee Biblia. First Corinthians.
Kwanza umeelewa Qur'an imesema nini?
Nimeelewa kabisa.
Qur'an inasema nini?
Sasa wacha asome hizo.
Nataka nijue kama umeelewa Qur'an imesema nini.
Sasa nasi amesoma, sasa nawezaje ama nikusomee vizuri ndio tuende.
Sasa simesomwa.
Amesoma.
Imesomwa ama haijasomwa?
Amesoma na sababu unasikia mwalimu amesoma sababu ningekuja nikwambie na mdomo wangu aungenielewa.
Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo.
Sasa sawa.
Pole pole. Ni nini kilichosomwa? Umetoa aya na maelezo. Ni nini kilichotolewa kwenye aya, ni nini kilichotolewa kwenye maelezo? Ndio tuwe sehemu moja.
Sasa unataka mimi nikusomee ama nikwambie vile nimesema?
Niambie vile imesema.
Sasa siarudie basi. Sasa mwalimu tunabishana nini?
Inna lillahi. Unajua shida ya hawa watu ndio hiyo. Mnakuja nyinyi mnaandikiwa, hujui kitu kinasema.
Si kuandikiwa, si nimekuja.
Angalia, wewe umeandikiwa, enda soma 5:47, alafu usome maelezo yake, alafu ulize hii swali. Doesn't add up. Maana yake kidogo kidogo, ukijenga hoja lazima ujenge swali lako kwenye hoja, na ili ujenge lazima uwe umeelewa ni nini unataka kujenga.
Swali yangu Sawa, nimeuliza swali yangu.
Umetoa aya ndani ya Qur'ani, aya hiyo inasema nini?
Sasa mwalimu, wacha nikuulize. Umesema tunaandikiwa, tunaambiwa tukuje tukwambie, si ndio? Mimi nimekuuliza swali yangu.
Hujauliza.
Umejua aje nitaenda kuuliza swali gani?
Very good. Sijajua unaenda kuuliza nini.
Si amesoma hiyo fasi hapo.
Ninachotaka kujua, kidogo.
Sasa ningekuuliza swali yangu ikuwe nje na hiyo mada, hiyo yenye amesoma, ungesema sijaelewa.
Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hii aya si mara ya kwanza unasoma, si ndio?
Hapa nimeuliza mara ya kwanza.
Hii aya Qur'ani hapa, yani huko uko nyumbani umeshaisoma.
Niko nayo record.
Nimesoma.
Inasema nini?
Na hata sio hiyo tu peke yake.
Inasema nini hiyo? Hiyo moja hiyo.
Tuelezee umeelewa nini?
Unataka sikiza.
Inna lillahi.
Wewe unataka mimi nikwambie vile inasema. Wacha rudie msomaji basi.
Si kila mtu hapa amesikia. Kila mtu hapa amesikia hiyo aya inavyosema.
Sasa sababu umesema mimi nachanganya, basi wacha nikupee ingine ndio uelewe.
Inna lillahi.
Sasa
Sasa watu namna gani ya?
Mimi mwalimu nataka kukuuliza swali ama hutaki kujibu?
Haya, uliza swali lako.
Hapa tuko wengi. Hapa tuko wengi.
Yaani hujajua nini aya inasema.
Uliza swali lakini
Lakini unataka kuuliza swali kuhusiana na hiyo aya.
Sasa unajua mwalimu, kitu unafaa kuelewa, kama singekuwa najua singekuja kuuliza.
Tuseme basi. Sema inasema nini?
Mimi singekuja kujua. Na hapa tuko usabiki atuulize hivi, unaona?
Inasema nini? Naam, naam.
Mimi niko hapa kujifundisha.
Kabisa.
Na kila siku nakuja hapa nauliza swali, unanijibu na ninaridhika na ninaenda.
Haya. Haya, uliza swali lako.
Na kama sielewi, huwa naweza tafuta hata huyo mwalimu, namuuliza saa zingine na ananielezea.
Sawa. Uliza swali lako.
So siko hapa sababu eti nataka kukupisha ama kuharibia jina dini jina yako, unaona?
uliza swali basi.
Jina. So niko hapa kujua.
Uliza swali lako.
A'udhu billah.
Haya, so Biblia isomwe.
Nimesema
Unataka umetoa aya mwisho kwenye Biblia.
hata sijatoa, si umenikatisha?
Wakorintho.
Si unataka kutoa?
Si ndio nataka kutoa.
Haya, toa.
Sawa, wacha toe First Corinthians 3:23.
Corinthians 3:23. Kaka sikiza bwana, sikia maandiko. Hii maswali kupangiwa chana nayo.
Aya.
Kuja na swali yako bwana, unaandika karatasi ujiulize. 3:13 sio? First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 3:13. 3:23. Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Some hapo chini ili mpe maana kamili.
Swali lako.
Ndio nataka kukuambia ili mpe maana kamili, unaona? So hapo kitu ya kwanza imetaja wafuasi wa Isa. Hiyo ni Korani, sio Biblia. Imetaja wafuasi wa Isa. Wafuasi wa Isa ni Wakristo, si ndio?
Eh?
Wafuasi wa Isa ni Wakristo, si ndio?
Kwa aya gani?
Hiyo hiyo amesoma.
Hebu isome tena.
Wacha asome tena.
Aya, amesema aya hiyo hiyo, aya ndio tunasoma. Aya inasema na hukumu watu wa Injili, na hukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ni wapotofu. Aya kwisha.
Hiyo ni aya imesema watu wa Injili, si ndio?
Kuna Wakristo hapo?
Nataka kukuelezea. Hapo imesema watu wa Injili, si ndio?
Eh.
Mafafanuzi yake sasa inasema hawa watu wa Injili ni akina nani? Wacha asome mafafanuzi yake.
Haya, soma.
Sasa ufafanuzi. Sasa si aya tena. Si aya tena, ufafanuzi. Na sisi tulio nasemaje? Na sisi tulioteremshia ufuasi wa Isa. Isa koma, yani watu wa Injili koma wa Kristo.
Huyu ale huku, huyu amechoka kabisa. Dabaka hanuna.
Watu wa Injili koma, si ndio? Hao watu wa Injili ni akina nani?
Ndio.
Hapo mbele wa Kristo. Hao ndio watu wa Injili. Sasa nakwambia watu wa Injili ni wafuasi wa Isa. Na mimi nimetangulia kukuuliza, wewe ni mfuasi wa Yesu?
Ndio.
Sababu ni yeye Isa, si ndio? Unamwamini na unamfuata.
Ndio.
Sasa mimi naomba haya kwa hii Korani, wafuasi wa Isa ni Waislamu. Hivyo sasa unielewe.
Game short. 3:55 piga baruani. Kifo cha mende.
Nafikiria
Hata kama ni maelezo yoyote.
pole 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 pole.
Sawa.
Haya ziko kibao tu. Si moja, si mbili, si tatu.
Sawa, toa tu. Sasa mimi nataka moja.
Sasa nitakutolea zaidi ya moja.
Sawa.
Unauliza swali, hawa wafuasi wa Isa au kama mimi ni mfuasi wa Isa, wapi ndani ya kitabu cha Qur'ani wafuasi wa Isa ni Waislamu?
Hiyo ndio swali sasa. Sawa.
Mpe mic.
Sasa sisi tunasoma aya sura 3:52. Inasema hivi, hii sasa hii ni aya, si maelezo.
Aya ziko kibao tu, ndio.
Nasema na Isa, yani Yesu alipohisi na Yesu alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema nani wasaidizi wangu?
Naam. Ndio. Aha.
Nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Aha. Ndio.
Wanafunzi wake Yesu akasema,
Wanafunzi wake Yesu, wafuasi wa Yesu mpaka leo tunasema nini?
wafuasi akasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Tunasemaje? Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu mpaka leo hapa.
Wafuasi wakaendelea kusema tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ehe. Kwanza tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunashuhudia kwamba na wewe Yesu shuhudie
na shuhudia hakika sisi wafuasi wa Yesu ni Waislamu.
hakika sisi wafuasi wake.
Sawa, tuende tu. Hakuna usabiki hapo. Hiyo si ametoa haya.
Twende wapi? Twende wapi?
Si umetoa haya.
Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo.
Usabiki ni kitu mbaya. Sawa.
Na mimi tunaona mimi nimekutolea upande wa Islam. So umeuliza swali lako.
Umetoa kabisa.
Si nimejibika?
Kabisa.
Wacha tulirudishe. Nitolee andiko moja ndani ya kitabu cha Biblia. Wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Kwani hiyo nimetoa hapo?
Gani?
Toa kwa Biblia.
Sikiza mwalimu, usinipeleke hivi hivi ati unataka nikutolee haya.
Aje. Umeniuliza swali.
Mimi nasoma.
Hebu kidogo, hebu kidogo.
Ehe.
Umeniuliza swali.
Ehe.
Toa wafuasi wa Yesu ni Waislamu ndani ya Qurani. Nimekutolea. Mimi nataka ndani ya kitabu chako cha Biblia unachokwenda nacho Seventh Day Adventist Church, unitolee wapi wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Ehe. Wafuasi wa Yesu ni wa Kristo, sawa?
Yesu.
Sasa tumeenda hapo, tit for that is a fair game. Na mimi nikikuuliza swali ukiniambia hata nitasilimu saa hii. Kweli? Eh?
Angalia.
Unajua nimekuuliza swali umenijibu.
Hebu kidogo kidogo kidogo.
Eh?
Usinitishie Uislamu wewe kuwa Muislamu.
Si kukutishia na si ati kukuwa Muislamu ni lazima.
Hebu kidogo 47:19 Qurani.
47:19 Qur'ani nasema hivi.
Inasemaje?
Osama kachanganyikiwa. Hakutarajia atajibu hivyo. Ndio akaandikiwa swali maskini.
Ndio nilikuwa namwambia aya inasema nini?
Inasema hivi, fa'lam, aya, jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira kwa dhambi zako na za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Anza wewe.
Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudia na pahali penu pa kukaa.
Ndio.
Shika mic. Bado natafuta nyingine.
Amesema hiyo aya amesoma, Mwenyezi Mungu anajua palipa wewe vile unamaanisha Wakristo pa kwenda, si ndio? Nataka nisome. Sikiza. Umetoa aya amesoma.
Aya hiyo nani ametoa? Hii imesomwa sahihi.
Si wewe ndio umetoa? Si wewe ndio umesema for sijui nini umesema.
Mimi nimekuuliza swali.
Wewe umempea aya amesoma. Si umempea? Sasa na mimi wacha nimpe ili tukuefea.
Hebu kidogo, kidogo, kidogo.
Ehe.
Mimi nimeuliza swali.
Ehe.
Kwanza wewe umesema watu Waislamu, wafuasi wa Yesu ni Waislamu. Mimi nimekuonesha.
Ehe.
Sasa bado upande wako hujanionyesha. Nitolee andiko ndani ya kitabu cha Biblia wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Sasa wewe kati ya hii Korani umesoma, wafuasi wa Yesu ni Waislamu, imesema. Na pia hiyo hiyo Korani imesema wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Maelezo.
Maelezo. Sasa si ni Korani hiyo.
Sasa hatuko huko. Sasa hebu kidogo.
Sasa tufuate gani?
Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo.
Ni Korani.
Samani, swali langu ni hili moja.
Eh. Ehe.
Kuna aya ndani ama andiko ndani ya kitabu cha Biblia linalosema kwamba Yesu wafuasi wake ni Wakristo.
Ehe.
Iko?
Sasa mimi nauliza mwalimu.
Nauliza swali, iko?
Kwanza ili utoe natoa, ili utoe hii contradiction iko hapa.
Iko hakuna?
Wafuasi wa Yesu ni Wakristo, wafuasi wa Yesu ni Waislamu. Hii ni Korani, iwe fafanuzi, iwe aya yenyewe. Sasa nataka uniambie ndio nikupee ni akina nani?
Hebu kidogo, hebu kidogo.
Ni Wakristo ama ni Waislamu? Ndio tujue. Ndio mimi nijue.
Unatoa?
Mimi nimeuliza hii Korani yenyewe iwe fafanuzi, iwe haya ni Korani, si ndio? Sasa hii maelezo imetaja wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Unajua maelezo ni nini? Mfano kidogo kidogo kidogo.
Sawa, niambie. Ehe.
Leo duniani wanaodai kwamba wao ni wafuasi wa Yesu ni hawa wanajiita Wakristo.
Ehe. Ehe. Eh?
Mtu yoyote yule anajiita Mkristo anadai kwamba yeye ni mfuasi wa nani?
Ehe. Wa Yesu.
Aya ikasema hao kama kweli ni wafuasi wa Yesu wahukumu kwa yaliyomo ndani ya Injili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Umenielewa eh? Sasa huyu mwandishi anajaribu kufafanua hawa waliokusudiwa hapa ni kina nani?
Sawa. Ehe. Ehe.
Ni wale waliojigamba wanasema kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu, na hao huwa kawaida leo tunawajua ni Wakristo, lakini wale wafuasi original, wanafunzi wake 12 na sisi Waislamu, iko wazi ni Waislamu.
Ehe.
Lakini nyinyi kwanza, Mungu hakuwaita Wakristo, ni nyinyi mlijiita Wakristo.
Ehe. Sisi sasa ni sisi tulijiita. So sisi ndio tulifafanua Korani tukaandika hapo.
Ni ukweli ama ni uongo? Sasa nyinyi mlijiita wapi nyinyi Wakristo?
Sisi si waandishi wa Korani. Na mwenye alifafanua hiyo Korani hakuwa Mkristo.
Sielewani naye. Salamu alaykum.
Unasikia mwalimu? Hakuwa Mkristo. Mfafanuzi wa Korani hakuwa Mkristo.
Aya, Waislam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, ama ba'd. Nafikiri kama kuna Mkristo ana swali anakaribishwa, na kama yuko mwenye kusilimu pia ni time ya kuingia katika Uislamu. Uislamu mlango uko wazi, mtu yeyote anayetaka kujiunga na Uislamu, this is the right moment. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Wala sitaongea sana, mimi nitaongea 1 minute peke yake, kisha niende kwa next.
Haina shida.
Haya, una swali ya kuuliza?
Mimi nataka uniweke sawa hapo.
Ehe.
Na hapa vile unasemanga kila siku wewe na hata mwalimu yoyote, hapa ni kufundishana. Na chenye ujui unauliza ili uelezewe.
Haya, uliza basi.
Hapo hiyo aya imesema 547. Imesema na wahukumu watu wa Injili. Hiyo ni aya yenyewe na imeelezea hapo chini. Na pia maelezo yake imetaja wahukumu watu wa Injili na ikaeleza hapo mbele ikasema Wakristo, wafuasi wa Isa ni Wakristo kulingana na hiyo aya 47 547 maelezo yake, tafsiri ya Baruani. Na mwalimu ametoa verse nyingine, amesema
Mpe asome kwanza. Soma kisha uulize swali.
Aya. Yashajibiwa.
Soma hiyo maelezo tumsaidie.
Aya. 5:47 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi, na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremshia Mwenyezi Mungu.
Haya, soma maelezo, anataka maelezo.
Maelezo tu. Na sisi tulioteremshia wafuasi wa Isa,
Wafuasi wa Isa,
yani watu wa Injili wa Kristo.
Ehe. Haya, sawa, mpe. Kumbe wafuasi wa Isa ambaye ni watu wa Injili wanaitwaje?
ehe, Wakristo.
Haina tatizo. Wewe ni mfuasi wa nani?
Hapo mimi ni mfuasi wa Isa,
Mfuasi wa Isa. Ukajiita nani?
si nikajiita.
Mpe tuulize kama ulijiita. 5:14 Qurani.
Inasema hivi,
Tuulize, wanaitwa Wakristo kweli, sio Mungu kawaita, walijiita. Sasa kwa kuwa wanajiita, tukawaweka hivyo hivyo. Sasa mnajiita, sio mliitwa. Soma 5:14.
na inasema 5:14 Qur'an Suratul Maida, na kwa wale waliosema,
Ehe, wale waliosemaje? Kwa wale, soma haya aone.
na kwa wale waliosema, ndio hii,
Na kwa wale waliosema,
na kwa wale waliosema sisi
ehe, sisi
ni Wakristo.
mpe mume atamaliza tu, hatuna shida.
Wacha malize hiyo haya. Sawa, sema ehe,
Nasema hivi, kwa wale waliosema sisi ni kina nani?
ni Wakristo,
Hao waliojiita Wakristo ni wafuasi wa nani?
ni wafuasi wa Isa.
Wa Isa. Wakajiita nani?
Mwalimu, nataka kukuuliza Wakristo, sawa?
Ngoja, wakajiita Wakristo, sawa.
Wakristo.
Kwa kuwa wamejiita wao, wapi aya Mungu kawaita nyinyi kuwa Wakristo au Yesu kawaita nyinyi kuwa Wakristo?
Ehe. Ehe.
Acheni kujiita.
Mwalimu, nataka kukuuliza, wacha kusema kujiita.
Kwani usikizi ninachokwambia? Ngoja kidogo, nataka unielewe.
Ndio nataka kukuuliza. Wewe si unaitwa Anwar?
Nasema hivi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua.
Joshua. Nikiongea hii maneno yangu unafaa usikilize ndo uzungumze. Usizungumze kana kwamba sikusema kitu. Nimeweka point, nimesema nyinyi ni watu wa Injili, nyinyi mmejiita Wakristo, mnaitwa Wakristo, wafuasi wa Yesu.
Ehe. Ehe.
Hatuna shida. Hiyo title yote ni kujiita. Mlisema nyinyi ni Wakristo, sisi ni nani tukatae? Hatukatai. Sasa ili hiyo title ibakie hapo kuwa ni genuine, wapi aya ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani Allah akawaita akawaambia nyinyi ni Wakristo? Sisi kwa Waislamu tuliitwa na Allah. Aya inasema huwa samakumul muslimin min qabl wa fi hadha. Huwa nani? Huwa Allah. Allah ametuita sisi na akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Huyo ni Allah. Ili na nyinyi muwe same league na sisi. Wapi Mwenyezi Mungu aliwaita Wakristo? Wapi Yesu aliwaambia nyinyi muwe Wakristo? Ndio sasa tuwe same level. Nyinyi mnajiita, lakini hakuna mahali Mungu aliwaita kwa hiyo jina, wala hakuna mahali Yesu aliwaita kwa hiyo jina. Iko mahala popote Mungu aliwaita nyinyi kwa Wakristo?
Mwalimu.
Umenielewa? Lakini nimekuuliza nini?
Sikiza, si usabiki.
Umesikiza swali yangu?
Hapa tuko hapa kujifundisha.
Nasema hivi, ngoja, hatujifundishi, tumekuuliza wewe swali.
Mwalimu wewe. Si ndio? Sasa na mimi wacha nikwambie.
Usiniambie jibu swali.
Sasa
Jibu swali, wapi wewe?
mwalimu, si umeongea sana, umeniambia mimi ninyamaze.
Nimekuuliza nini?
Si umeniambia mimi ninyamaze, nimesikiza vile unasema.
Umenyamaza, umesikiliza, umeelewa swali?
Si ndio? Sasa hata hujanipea nafasi.
Ngoja, swali umeelewa?
Ndio nataka kukueleza.
Nasema hivi, swali yangu nimekuuliza, umeelewa?
Kwani swali yangu ilikuwa gani? Swali yangu niliuliza hata hujanijibu. Unaniulizaje ingine juu yangu?
Nasema hivi, angalia rafiki yangu, hatuchezi mind game hapa.
Hakuna kucheza mwalimu.
Nimekubali wewe ni Mkristo na Qur'ani imekutambua kuwa wewe ni Mkristo, hatuna shida.
Sawa.
Tena wewe ni mtu mzuri sana, unaitwa Ahlul Kitab. Tena umesifiwa ndani ya Qur'ani kuwa nyinyi mlipewa kitabu inaitwa Injili.
Nyinyi si watu wa kawaida, ni watu wazuri kabisa, na Qur'ani imewatambua, lakini imewatambua kwa title mliojitolea wenyewe. Umenipata vizuri? Kwa title mliofanyaje? Mliojitolea wenyewe. Hiyo title sio Mungu kawapatia, sio Yesu kawapatia. Hiyo title mlionayo ambayo mmetajwa nayo ndani ya Qur'ani ni title nzuri, lakini si nani ametoa, si nani hakutoa.
Sawa. Sawa, vile umesema ni Mungu, sasa ndio nataka kukwambia.
Nasema hivi, nani hakutoa hiyo jina?
Wewe kulingana na wewe si Mungu, sio mimi.
Wewe nisikize, na kulingana mimi si nani na si Yesu pia.
Kulingana na wewe si Mungu.
Sasa nisikize nimalize, nasikize nimalize, ili niwe mwongo, ili niwe nani?
Sawa, mimi sina shida. Ehe. Endelea. Ehe. Mungu.
Unipe andiko ngapi?
Moja.
Mungu anasema nyinyi muwe nani?
Wa Kristo sawa.
Ukitoa unanibatiza saa hii, toa.
Mwalimu siangalia.
Toa, toa.
Ndio nataka swali ya pili.
Waislamu toa, sitoe. Atoe asitoe.
Natoa.
Toa, toa my friend.
Swali yangu ya pili nikipea utanijibu. Mimi nakupea. Si umeniuliza nyuma yangu.
Toa. Mpe huyo.
Mwalimu hatugombani.
Mpe. Mpe huyo. 22:78 Qur'ani, huwa samakum almuslimin.
Alete aya.
Huwa Allah ndo ametuita sisi Waislamu. Sasa wewe ni wapi Mwenyezi Mungu? Tafuta katika Biblia yako yote. Nyinyi ni watu wazuri, mna jina nzuri sana kubwa tena, registered internationally. Ukisikia Christianity recognized internationally, hata ndani ya Qur'ani mnaitwa An-Nasara, mnaitwa Ahlul Kitab. Hizi title zote ni man made, inaitwa artificial, lakini yetu tumepewa na nani? Allah Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa tutakuwa same level, yaani sisi Mungu atupatie. Soma andiko.
Aya sema hivi, Sura Al-Hajj sura 22 aya 78.
Ehe, inasemaje?
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama ilivyostahili kupiganiwa.
Kabisa. Unaona hiyo sasa, yeye Mwenyezi Mungu
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora,
kwanza aliyetuchagua sisi kuwa umma bora ni nani? Mungu Mwenyezi Mungu Allah. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini, nayo ni dini nayo dini hii ni mila baba yenu Ibrahimu,
Kabisa. Nayo nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Abrahamu.
Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu.
Yeye nani? Yeye Mwenyezi Mungu nani? Islam. Wapi aya ndani ya Biblia yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni wa Kristo? Short and nyinyi ni wa Kristo.
Sawa, sisi ni Wakristo.
Nani amekuita hiyo jina?
Mwalimu sasa unafaa kunipea time niongee. Kama siongei vizuri nipea mwingine.
Aya, ongea na utoe aya.
Sawa, hata swali yangu niliuliza hujanijibu.
Umeuliza aya.
Wengine wako hapa wanapiga makofi. Hata swali yenyewe mwalimu, hiyo ya kwanza niliuliza akanipea haya, nikaridhika.
Aya, swali yako nisikize kidogo. Swali yako sina jibu, nimeshindwa.
Sio hiyo, ule alijibu.
Nasema hivi, aya, mimi yote nimeshindwa.
Si ati umeshindwa.
Nasema hivi, swali yako jibu yake sina. Sasa usinipotezee time.
Sasa swali ni gani kwanza?
Ngoja, usinipotezee time. Yako tumeshindikana, haina jibu. Yetu sisi kuwa Waislamu, nani ametuita?
Yangu itashindikana haina jibu.
Ngoja, yetu nani ametuita Waislamu?
Hiyo swali ya kuniambia nikupee verse
Nasema ngoja, aya niliyosoma ya Qur'ani, sisi kuitwa Waislamu, nani ametuita?
hata sijapinga.
Nani ametuita?
Si umesoma?
Ngoja, nani ametuita?
Kulingana na wewe ni Mungu.
Wewe nani alikuita kuwa Mkristo?
Sasa ndio nataka kukwambia.
Jibu.
Sasa unafaa kunipea time mwalimu, hata kama uko hapo mbele unaniambia, si ndio?
Nimekupa jibu, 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 usilalamike. Usilalamike, jibu.
Hata swali yenye niliuliza kwanza, sio hiyo.
Jibu swali yangu. Peana mic msomaji.
Sio hiyo ati.
Chukua mic.
Aya
Ajui, yani nimeuliza swali ya kidume. Yako nimeshindwa, jibu yangu.
nayo aya ngapi ngapi some ngapi ngapi?
Pana aya. Hiyo swali narudia. Subiri.
Mwalimu, kama
Peana mic, peana mic.
Ana aya
Swali yangu mimi narudia. Sisi tumeitwa Mwenyezi Mungu, tumeitwa Waislamu na tukaitwa Uislamu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye amepeana hiyo jina. Nani kapeana jina Ukristo? Nani kawaiteni nyinyi kuwa Wakristo? Basi nani ako na jibu? Mkono juu, mwenye jibu. Kumbe yeye hana, Boni pia hana.
iko pasta hapo ipo nje.
Nani mwingine ako na jibu?
Pasta huyo hapa.
Mpe pasta.
Pasta shika.
Mpe.
Huyu mfanyikazi kanisa tu mwanangu.
Mpatieni kiti.
Hiyo si title yangu, na kupatia title sina. Mimi si pastor.
Wewe ni
Mimi ni mshirika tu, sio pastor.
mshirika. Unashiriki wapi?
Mshirika
Wa?
wa Yesu.
Oh, mshirika wa Yesu.
Yes.
Oh, unashiriki kanisa la Yesu.
Kanisa lake. Yes.
Oh, hiyo kanisa la Yesu iko wapi?
Iko town, kuna branch town, kuna branches ziko dunia mzima. Si hata kuna ingine Israel.
Subiri subiri kidogo.
Yes.
Kumbe ni mshirika wa kanisa la Yesu liko hapa town. Na ingine iko wapi?
Dunia mzima.
Dunia mzima.
Yes.
Oh, inaitwaje hiyo kanisa?
Jina. Haina jina.
Haina jina.
Yes.
Mesaya.
Yes.
Swali tumeuliza hivi.
Oh.
Nyinyi mmetajwa ndani ya Qur'ani. Mumeitwa Ahlul Kitab. Title kubwa sana. Kaa hapo. Nikusifu rafiki yangu, usikize vizuri, usikie raha. Nyinyi ndugu zangu katika ubinadamu, ndani ya Qur'ani you are fully recognized. Mumeitwa Ahlul Kitab. Walladhina atainahumul kitab. Umenipata vizuri eh?
Yes, nakusikia.
Mkaitwa An-Nasara. Umenipata vizuri eh?
Yes.
Na Mayahudi pia wametajwa.
Yep.
Na sisi Waislamu pia tumetajwa ndani ya Qur'ani, sio nyinyi tu. Na Uislamu pia umetajwa. Lakini difference ni kuwa Uislamu umetajwa na Mungu na tumepewa na Mungu ndani ya Qur'ani.
Ndani ya Qurani ya.
Na tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu mwenyewe katuita hivyo. Nyinyi nani aliwapatia Ukristo na ni nani aliwaita kuwa Wakristo?
Aha, sasa swali yako ni nzuri.
Jibu. Jibu sasa.
Na hiyo swali yenye umeweka ni iko ndani ya imani, si ndio?
Ndani ya imani yenu.
Ndani ya imani, haiko nje ya imani.
Kabisa.
Sasa sisi katika Biblia yetu nini jina neno Ukristo ni ha?
Ukristo. Neno Ukristo.
Neno Ukristo ama Kristo, Ukristo
Ukristo, sio sijauliza Kristo. Usinitoe kwa nini?
kwa context. Okay.
Nani aliwapatia Ukristo na wapi aliitaja na nani aliwaiteni kuwa Wakristo?
Sawa sawa. Okay.
Sisi aliyetuita, aliyetupatia Uislamu ni Mwenyezi Mungu.
Ni Allah.
Na nikatoa aya, Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Huyo ni Allah mwenyewe, na yeye mwenyewe akasema huwa samakumul, ametuita sisi pia Waislamu. Sasa upande wenu sasa, nani aliwapatia dini inaitwa Kristo na wapi alipeana na nani aliwaita kuwa Wakristo?
Okay, sawa sawa.
Haya, jibu sasa.
Sasa sisi kwetu sisi kwa mimi ambaye nina imani, maana unajua pia ndani ya hiyo kitu Yesu alimuuliza kuna madhehebu.
Ukristo.
Sasa Yesu alimuuliza, siende kwa madhehebu, lakini sawa, hujauliza dhehebu, siendi huko, siendi huko.
Mimi sijauliza dhehebu, nimeuliza dini general. Usiende huko.
Sasa point najaribu kuambia hapa, sisi kwetu hiyo mwenye alipeana jina Ukristo, hiyo sio point ya mashiko.
Ukristo.
Na sisi walina, ndio maana sisi Wakristo kidogo
Narudia hivi, isiwe mshiko, nani alipeana hii Ukristo?
nani alipeana?
Ukristo.
Sasa kuna mtu amekwambia, kuna mtu alipeana. Mkristo alikwambia, kuna Mkristo alikuwa kidogo tu, ndio swali ulize.
Tunasikia nasema hivi.
Kuna mtu alikwambia tumepewa sisi na Mungu, ama mtu ametupea jina Ukristo?
Ndio tunataka kujua mlipewa na nani hiyo Ukristo.
Sasa si umesoma Qur'an yako ikakupatia majibu.
Yetu tumepewa na Mungu, yenu.
Ehe, Qur'an yako kwa maelezo ishakupea majibu, walijiita. Sawa?
Oh.
So kwa Qur'an yako umepata majibu, walijiita.
Kumbe hii kitu ni kitu mlijitengenezea.
Sasa tulia.
Ngoja, in other word, hebu weka vizuri, ni kitu mlijiita wenyewe.
Ehe. So iko ni kitu watu walijiita wafuasi, sawa?
Ngoja, si ndivyo? Ni kitu mlijiita wenyewe. Walifanya wafuasi wenyewe.
Wafuasi wa Kristo walijiita nani? Wa Kristo.
Ukristo.
Tulia, si Ukristo, wa Kristo.
Walijiita Wakristo.
Unapata walijiita wa Kristo.
Ni kitu tu imetengenezwa from the mind.
So ni watu walijiita.
Walijitengenezea.
Ehe, wakasema
Takbir! Kumbe hii kitu Mungu hahusiki, ni watu tu walijitengenezea wakajiita nani?
ehe, yes. Wakajiita wa Kristo maana ni wafuasi wa Kristo. Sasa si ndio maana yake iko pale.
Oh. Na Ukristo, ngoja, na Ukristo.
Hiyo usiache, mbona usikate pia hapo.
Haya, na Ukristo.
Maana yake iko pale.
Sawa, na Ukristo.
Ukristo sasa inakuja kwa tabia sasa. Ukristo inaingia ndani ya tabia.
Nani alipeana? Nani aliwaita?
Si ni tabia, way of living, ni tabia ile.
Okay. Haya sasa.
Ni kama venye mtu ambaye anaishi akifuata tabia ya mtu fulani. Way of living.
Haya sawa.
Ndio maana inaitwa Ukristo.
Ukristo ni nini? Ni nini?
Ukristo ni tabia ama maisha ambayo mtu Mkristo anaishi.
Tabia. Haya, maneno yako mazuri sana.
Yes.
Tena inafaa iandikwe na Golden Winnow, sawa eh?
Sasa sawa.
Umetoa wapi andiko inasema Ukristo ni tabia? Leta.
Sasa point, tafadhali.
Toa hiyo. Tunataka hiyo verse.
Sasa tulia tafadhali.
Ngoja kidogo. Hiyo umesema Ukristo ni nini?
Unajua
Ngoja. Ukristo ni nini?
Ukristo ni Ukristo ni kama niseme way of life.
Tabia. Haya, fanya hivi.
Way of life yenye mtu anafuata.
Fanya hivi. Sawa.
Kidogo kwanza, Qur'an yako tulia.
Ngoja, usiende mbele, usiende mbele.
Sasa usinifix kwa nishakwambia ni watu waliji.
Ngoja, usiende mbele. Ngoja. Haya, hata way of life sina shida. Hii neno Ukristo mpaka iwe way of life, Mpaka iwe ni tabia. Hii neno Ukristo, ngoja, hii neno Ukristo kuna mahala popote katika Biblia imetajwa, na hata shetani?
Sasa sasa unataka shetani atajwe pia. Haya, sawa.
Si lazima awe shetani. Kuna mahali popote katika Biblia, kuanzia kitabu cha Genesis mpaka kitabu cha Malachi, kutoka katika kitabu cha Matthew kuenda mpaka kitabu cha John, kutoka Matendo mpaka Ufunuo, ngoja, mpaka Ufunuo, kuna mahala popote neno Ukristo imetajwa?
Okay. Uh-huh. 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 Unajua Ukristo? Uh-huh. Ukristo. Unajua Ukristo, hiyo jina neno Ukristo ni Kiswahili.
Nimeuliza nini? Ngoja.
Nimeuliza kuna mahali neno Ukristo imetajwa ndani ya ama imeandikwa.
Ndani ya Biblia imeandikwa.
Imeandikwa. Si ndio point? Tumeelewa swali yako.
Imeandikwa, iko mahali imeandikwa.
Usijirudie sana utakaa. Sasa point inakuwa hapa.
Jibu kwanza.
Tunaeleweshana, tunaelimishana, sawa? Tunaelimishana. Hatuko hapa kubishana.
Tunaelimishana. Naam.
Sasa mimi nakuuliza na nataka kufahamisha kitu.
Nifahamishe.
Neno Ukristo ni jina ya nini? Ya Kiswahili. Sawa?
Kizungu ni Christianity.
Unaona? Sawa, ni jina ya Kiswahili.
Kizungu
Na Biblia iliandikwa kwa jina ya Kigiriki.
Kigiriki.
Sawa? Unapata? The language ilitumika pale ni Kigiriki.
Nakupata vizuri. Vizuri.
Sawa? Sasa hiyo swali unataka uiweke, ulize venye unataka, hiyo utapata. Unapata? Ni kama mimi jina Ukristo.
Ngoja, umesema hii Ukristo. Ngoja. Ngoja, mimi naelewanga huwa very slow eh.
Sawa sawa.
Hii neno Ukristo usinizungushe.
Sitakuzungusha, nenda point.
Hii neno Ukristo iko ndani ya Biblia imetajwa au haiko?
Hiyo neno Ukristo haijatajwa.
Ati nini?
Haijatajwa.
Ati nini?
Haijatajwa.
Ati nini? Ati nini?
Haijatajwa, haijatajwa.
Ati nini?
Yes.
Waislamu takbir! Kumbe neno Ukristo haikufanywaje?
Haikutajwa kwa Biblia.
Wapi?
Tulia, nakupa.
Tulia wewe, tulia boni, anaweza kasirika.
Nakupa tu sana.
Boni tulia. Tulia.
Nakupa.
Kwa kuwa imeeleweka.
Sasa jua time.
Kwanza Waislamu nauliza neno al-Islam, subiri.
Sasa nipe time.
Neno al-Islam ndani ya Qur'ani imetajwa haikutajwa? Inna dina inda Allahi, na neno, subiri, neno Uislamu umetajwa, neno Ukristo haukufanywaje?
Niko na swali hapo tu.
Haikufanywaje?
Anwar.
Sasa kuanzia leo, sikiliza, kuanzia leo, kwa kuwa neno Ukristo haikutajwa ndani ya Biblia, imetajwa tu Uislamu, tunaangalia Biblia kama imetaja sasa Uislamu.
Anwar. Haya sawa. Sasa kidogo kwanza Anwar, tulia, ndio kwa right.
Mpe asome. Mpe asome kidogo, mpe.
Anwar. Anwar.
Mpe kwanza.
Mpe.
Peana kidogo. Kwa kuwa neno Ukristo hakuna.
Hebu tulia bwana.
Waislamu, sijui kama tunaelewana. Neno Ukristo ati nini? Neno Ukristo. Sasa kwa kuwa hakuna, tunaangalia neno gani? Uislamu ndani ya Biblia. Qur'ani iko. Sasa tunatafuta ndani ya kitabu gani? Biblia. Ikipatikana neno Uislamu ndani ya Biblia, maana yake Wakristo wote waende katika dini inaitwaje? Haya, umefika ukurasa
Biblia.
kitabu gani?
Hatusemi Qur'an, tunasema Biblia.
Kitabu gani?
Biblia. Hebu bwana. Nasema hivi.
Aconfirm. Muonyesha confirm.
Biblia.
Biblia. Inasemaje?
Biblia hii inasema hivi.
Ehe. Inasemaje? Tulia Eva.
Wanakataa.
Waislamu takbir. Kwanza mwalimu, kuna aina mingi ya Biblia. Subiri kidogo, subiri. Kuna aina mingi ya Biblia. Kuna Biblia inaitwa New Jerusalem.
Ehe.
Kuna Biblia inaitwa European Bible.
Coptic Bible.
Kuna Biblia inaitwa Coptic. Kuna American Bible.
Union Version.
Hii unasoma ni gani? Hii unasoma ni Biblia gani mwalimu?
Hii Biblia ya Kiafrika.
Ati nini?
Biblia ya Kiafrika.
Na huyu ni mzungu.
Waafrika hawa.
Ati nini?
Waafrika.
Ati hawa ni nani? Na unasoma kitabu gani?
Waafrika hawa. Biblia ya Kiafrika.
Biblia na hawa ni Biblia gani?
Kiafrika. Waafrika. Ya Kiafrika.
Na hawa ni soma.
Waafrika. Inasema hivi.
Inasemaje?
Biblia inasema Uislamu.
Inasemaje? Wanasema Kristo. Hebu muonyeshe huyo mwenye kofia red, huyo huyo huyo.
Uislamu.
Karibu. Aone sasa.
Siaweke hapa some. Mimi sina shida.
Soma soma sasa.
Anashtuka.
Soma.
Nasema hivi.
Inasemaje?
Uislamu.
Ati nini?
Uislamu.
Biblia ya Kiafrika inataja neno gani?
Is Uislamu.
Maana yake
Sema hivi. Neno la Kiarabu linamaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
ni neno la Kiarabu inamaanisha salimisha kwa mapenzi ya Mungu. Takbir! Hiyo ni Biblia, si Qur'ani. Biblia neno Ukristo imekosekana, neno Uislamu imepatikana. Sasa tufuate ile kitu iko au tugangane ile kitu hakuna? Tunafuata gani?
Uislamu.
Ni gani iko?
Ni gani hakuna?
Ukristo.
Ni gani iko?
Uislamu.
Ni gani hakuna?
Kristo.
Wenye akili washaelewa. Tunashindana nini?
Wahir
Takbir! Waislamu takbir! Takbir! Horta waa sidan.